Tena ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunakuletea part 2, part 3 na part 4 ya Triple I Code. Karibu ndugu mtazamaji, uendelee kupata kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Karibu.
Habari za mchana wapendwa wafuatiliaji wa kipindi chetu pendwa cha Safiri Salama na Merikebu. Tunaendelea na somo letu la Triple I Code dash IMSAS, ambayo Triple I Code tuseme implementation of IMO instruments. Tulitaja mambo mengi, lakini napenda tukusisitiza katika darasa lililopita tulitaja kuhusu scope. Scope maana yake ni coverage. Hii Triple I Code scope yake ni nini? Scope yake ni IMO instruments. IMO instruments ambazo tulisema mama ni SOLAS 74, kuna MARPOL 73, kuna STCW 78, kuna International Road Line 1966, kuna International Tonnage Convention 1969, na kuna COLREG 1 2 3 4 5 6, na kuna Collision Regulations 1972. Sasa ukasema why Triple I Code? Kwa sababu Triple I Code ina insist on what? Kwanza implementation ya hizo IMO instruments. Lakini you cannot implement unless umezi enforce, umeziingiza katika sheria yako. Kwa hiyo inazungumzia enforcement. Na mwisho ina review because hizi conventions baada ya kuwa umeshaziingiza katika sheria zako za ndani ya nchi haziwi stagnant, haziwi static. Zinabadilika kutokana na dunia inavyobadilika. Mambo mengi yanabadilika. Mwanzoni hatukuwa na artificial intelligence, siku hizi tuna artificial intelligence. Kwa hiyo unakuta hizo sheria lazima zi accommodate mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta sheria ikitoka, mfano hiyo IMO instruments, kinachofuatia ni ile taifa kufanyaje? Kufanya ratification. Baada ya ratification, yani ile kuridhia, domestication. Ukipeleka bungeni kule ukaidomesticate, then una set regulations, unaandaa regulations kwa ajili ya utekelezaji. Sasa hizi regulations kwa Tanzania maana yake anaandaa TASAC. Alafu hii ni swala la bunge na hii ni swala la serikali kuridhia. Huu ndio mfumo wake. IMO convention itakuwa ratified, baada ya kuwa ratified inaenda bungeni, inakuwa domesticated, alafu inakuwa mamlaka inatengeneza regulations. Zile kanuni ndio tunazozitumia. Hatuitumii ile convention kama ilivyo, lazima tuingize katika sheria zetu za nchi. Na hata tutakavyoona mbele hapo kwa port state. Port state wenyewe wanasimamia, wanakagua sheria ambazo nchi yao imeratify. Huwezi kwenda kui ground meli ya mtu, kwenda kuikagua meli ya mtu vitu ambavyo wewe hujaratify. Kwa hiyo hii ilikuwa in a nutshell katika, na tukasema why Triple I Code? Kwa nini au why IMSAS? Kwa nini kuna huo ukaguzi? Kuna ukaguzi kwa sababu IMO inataka implementation, inataka ile global implementation ya IMO instruments. Yani wote tuwe katika standard moja. Kwa sababu ukimwacha kila mtu kivyake, huyu hivi, mwingine afuate, mwingine afuata, at the end of the day shipping business itakuwa inaenda vibaya, na hiyo shipping business ndio iliyoshika uchumi wa dunia. Huwezi kuzungumzia uchumi wa dunia bila kuwa na meli. Kwa hiyo hii ilikuwa in a nutshell kuhusiana na ile Triple I Code, kuwarudisha watu waelewe. Tukizungumzia Triple I Code hizi instruments. Lakini mfano kama ile UNCLOS, UNCLOS ni sheria ya kimataifa, lakini sio, haiko katika hizi ambazo za IMO ambazo zinasimamiwa katika ukaguzi wa IMSAS, haikaguliwi katika IMSAS. Kwa sasa tukija katika flag state, flag state kwanza, yeye jukumu lake la kwanza, yeye ndio anaandaa overall strategy. Overall strategy ambayo ya kuonyesha namna gani utekelezaji wa hizo IMO instruments, namna ya kucomply na ukaguzi huo wa IMSAS, yeye ni shughuli yake. Lakini flag state yeye anafanya registration ya meli, ana keep registration ya meli, anafanya registration ya meli. Kwa hiyo zile meli anazozisajili anatakiwa aone compliance. Yeye anatengeneza overall strategy ya kuimplement IMO instruments, lakini ana register meli. Hizo meli anazo register lazima aensure au ana ensure compliance ya IMO instruments kwamba zinafuata, au ana ensure compliance of IMO instruments yeye. Lakini huyu ana ensure vipi? Ana carry out surveys, ana carry out inspections ya hivyo vyombo alivyo visajili. Lakini huyu pia ndio anayeset regulations zetu tulizozungumzia.
Ana set regulations. Na huyu flag state anasimamia masuala ya maritime education and training. Ndio maana unaona tunaenda kuchukua certificate kule TASAC. Ana chuo, unaona hiki chuo DMI, maana yake chuo hiki cha DMI kinakuwa audited na TASAC, na kwa vyeti vinavyotoka hapa ni kwamba TASAC mwenyewe ndio ana, lakini huyu pia anasimamia implementation ya RO code. RO code maana yake ni Recognized Organizations Code. Maana yake unaona kama hizi classification societies amongst the RO na hizi taasisi kama za kina Chirag na kina nani, hizo ni ROs ambao wanaweza kufanya kazi on behalf of the flag. Sasa hawa watu kunatakiwa kuwe kuna agreement. Kama kuna flag inawategemea hao, basi there has to be a signed agreement kwamba taasisi fulani kama ni Lloyds, kama ni American Bureau of Shipping, kama ni Nippon, nini Kyokai ile ya Japani, whatever, kuwa kuna agreement kwamba huyu ndio atakagua meli zangu, huyu ndio atafanya hiki. Hizi zinatoa mpaka certificate. Hizi ROs wanaruhusiwa mpaka kutoa certificate kama ile nchi yake ile flag imemridhia. Lakini pia wanatakiwa ku keep of course na kudisseminate, ku keep na kudisseminate information, mfano kwa IMO, lakini regarding what? Kwanza regarding mfano kama kuna accidents, number of accidents tunasema number of accidents, kuna accidents ngapi zimetokea, anaziweka. Lakini je, kulikuwa kuna loss of life, number ya loss of life, number of loss of life, ina maana kama kuna watu walikufa, lakini kama kuna watu walijeruhiwa, number of injuries katika hizo accidents, number of injuries, kama kuna watu walikuwa wanani. Lakini pia kama kuna pollution incident, number of pollution incidents hizi. Sasa kama nilivyozungumza previously, how do you report this? You report through a system known as GICs. This is Global Integrated Shipping System, GICS. Na hii tulisema una update information zote, kila information inayohusu, kama kuna regulations fulani uratify, unazitia kwenye GICS waone kuna accident, kuna masuala ya security, masuala ya nini, yote yanaingia katika GICS. Kwa hiyo unakuta sasa hii flag ndio hata inaweza kuingia mikataba labda na flag nyingine. Unakuta mfano kuna recognition ya certificate hii kwenye mambo ya training, recognition of certificates kwenye masuala ya maritime hapa unaweza kukuta ni flag hiyo hiyo ndio anaweza kaingia MOUs na kama Panama na nani nani, kwa bana tutambuliane VAT na hivi na hivi. Sasa inakuwa na maana crew wa kutoka flag hii wanaweza kufanya kazi kwenye flag nyingine. Kwa hiyo unakuta sasa haya tuliyoyataja ni miongoni mwa majukumu mengi ya flag, lakini sasa unapokuja kwenye audit humu mote hii inakuwa audited. Registration yako, how do you register the vessels, iwe meli imepata sifa zipi, na documentary proof kwamba ulikagua email, survey report iko wapi, kulikuwa kuna findings, je, zilishughulikiwa, zilikuwa closed, zilikuwaje? Wanaangalia hapa kwenye compliance, wanaangalia vyombo vinafuata vipi sheria, nani alikuwa penalized. Kama sheria inatamka sehemu aadhibiwe mtu kafanya pollution, inakutwa kuna tukio limeelezewa la pollution, lakini penalty mtu hakuadhibiwa, wanaona ham comply. Kwa hiyo kila item tuliyoitaja hapa ni audit item. Na hapa tumetaja, maana yake tumesema zile IMO instruments unaviona, mfano ukisema ile SOLAS peke yake tu, humu ndani kuna mambo unaona kama zile chapter 1 inazungumzia masuala ya construction, ina maana kwenye majenzi ya meli lazima zi comply na chapter 1 ya SOLAS. Mfano kama masuala ya life saving appliances comply na chapter 3 ya SOLAS. Kama mambo ya radio communication chapter 4, kama mambo ya safety of navigation chapter 5, search and rescue IMA A to N. Kwa hiyo ni SOLAS peke yake, bado hujaenda kwenye MARPOL. Kuna masuala ya sewage, masuala ya oil, masuala ya nini. Kwa hiyo unakuta sasa Mle mote ni audit item, lakini katika kabla ya kuauditiwa kuna kitu wanaita pre-audit questionnaire, PAQ. Inaitwa pre-audit questionnaire, PAQ. Hiyo ina maswali lukuki kwenye maswala fulani, mnafanya hivi. Sasa hii inakufanyaje? Inakuandaa sasa, unaangalia hatujafanya, au hii mnafanyaje ile hapa hatujafanya, mnajipanga kabla hamjafanyiwa proper audit. In a nutshell, hii ni kuhusiana masuala ya flag. Of course yako mengi sana. The point I'm trying to bring home ni watu wapate ile mwanga wa awareness, what is going on. Wakisikia ukaguzi, wakisikia Triple I code ambayo ilikuja kuzaa hii IMSAS, ni kitu gani hasa in particular? Ina maana sasa hivi, ina maana hivi vyote hivi zile instrument tulizokuwa tumezitaja hapa, na nimekosea kuzifuta, ningeziacha, tulikuwa tunazitaja taja. Zote hizi zina unakaguliwa kwa hizo. Kuonekana kama umejenga meli yako, je, ina comply na hii? Ina comply na load line? Load line zile na draft marks zako unaziweka as per load line. Unaona, how do you measure tonnage, ile tonnage measurement kwenye vyombo mnavyojenga? Mnapimaje? Kwa hivyo tunaangalia kwenye MARPOL, je, vina sewage system? Je, wanaangalia vyote vile. Unaona? Kwa sasa wanakuaudit kwenye mambo hayo. Wakiangalia wakaona una miti, wanasema huyu yuko safi. Ile ilikuwa part 2. Sasa hii part 3 ni coastal state. Coastal state miongoni mwa mambo wanayoyasimamia, ndio maana unaona inakuja kwenye swala hapa. Masuala ya radio communication. Radio communication haya ni ya kwao haya. Naona masuala ya VTS kama ile tunaiona pale ni ya kwao haya, coastal state. Masuala ya search and rescue ni coastal state. Masuala ya aids to navigation, hiyo ATN, A2N ni coastal state. Ships, masuala ya hydrography. Hydrography ni masuala ni hao ambayo watasaidia na watu wa mapping, ni ya coastal state. Okay. Kuna masuala ya ships reporting. Ships reporting system. Reporting system. Wow. Lakini kuna ships routing system. Unajua hii ships routing system, hizi kama meli za container zinatumia sana, unakuta wanaangalia kama ni least time track au nini. Wanachocheki ni kwamba wanafuatilia weather, halafu wanakuwa wanazituma hizi meli kama za container zinapokea, zina huo mfumo wa kupokea hizi system. Kwa hiyo anakuwa anakwenda baada ya muda fulani anapokea bana from hapo ulipo na kuendelea, sasa naenda kozi hii for so much time. Basi anakwenda kozi ile, akifikia sehemu nyingine wanambadilisha tena. Kwa hiyo anakwenda na just nia, kwa sababu zile hizi container ships ziko scheduled, ni liners zile ziko scheduled, inatakiwa siku fulani ifike, lazima ifike pale. Kwa hiyo wanaangalia watatumiaje current, weather imekaaje, wanaepuka nini, wafanyaje. Kwa hiyo hivyo vyote ni masuala ya, na humu ndani kuna vitu vingi kuzungumzia VTS hii. Je, ina watu wako qualified? Hapa watu wanatakiwa wawe na vyeti kwenye VTS, wanatakiwa watu wawe na vyeti kabisa. Kuna VTS operator, kuna VTS supervisor, kuna VTS manager. Watu watatu certified kabisa, na vyuo viko ambao certified. Kuna masuala ya search and rescue. Do you have the search units? Vifaa vile vya kusearchia kama boats, helicopters na nini. Mna regulations. Mfano ile hii inazaliwa na ile SAR Convention, Search and Rescue Convention ya 1979. Mnazo regulations? Kama hamna, how do you implement this? Je, mna search and rescue plan ya taasisi fulani, mfano kama TASAC? Na je, mnayo joint search and rescue plan? Ina maana ya watu wa ndege na watu wa meli. Joint mnayo? Masuala ya aids navigation. Humu kuna masuala ya training. Mna watu waliosomea hivi vitu? Wanaangalia mambo kama, je, wako certified? Alafu je, mnaelewa status yake hizo? Maana hizi aids navigation including hiyo buoy system, minara ile ya kuongozea meli, zile lighthouses zote ni katika aids navigation. Sasa mnatakiwa kuzijua status yake. Je, how often are they maintained? Mnazi maintain au ndo zikiachwa mpaka inaanguka yenyewe? Kama zina taa zipo? Kwa hiyo vyote vile unaviangalia. Masuala ya hydrography, how do you survey? Mmesurvey mara ya mwisho lini? And how often do you survey hizo bahari yenu? Kuona ile depth kama, maana wakati mwingine mchanga una mvua zikinyesha mchanga unaingia mle, ile depth unakuta inabadilika. Kwa hiyo mnapo survey na hizi, mkisha survey hizo mnazituma kule UKHO, United Kingdom Hydrographic Office, ambayo sasa wale ndio wanatengenezaga hizi Maps, hizi ship nani chart tunazozitumia pamoja na hizi ships and reporting system, masuala ya kuripoti, mfano kama ni ice nini, mifumo hiyo ya reporting. Lakini kuna hizi ships routing system ambazo hizi kuna kampuni kabisa zinafanya mambo haya. Kwa hiyo wewe unajisajili, of course ile huduma inalipiwa. Kwa wao wana maofisa kabisa, watu wamebobea wa meli, lakini wako shore, ndio wanakuwa na monitor ile meli yako ikifika hapa, hapo utakwenda hivi, hapo utakwenda hivi, utakwenda hivi. Lakini kuna implementation, kuna masuala ya meteorological services, met services nayo ni kwa hiyo unakuta mfano tunaposema ile port state, flag state, kuna taasisi zinaangukia katika flag state, kuna taasisi zinaangukia katika coastal state, kuna taasisi zinaangukia katika port state, lakini kuna taasisi zingine inapita kwenye hivi viwili au hata vitatu. Mfano TASAC hapa yupo kwenye flag state, ndio flag hasa, lakini TASAC anafanya port state control. Lakini ukizungumzia tu ATN, hizi aids navigation, mambo ya search and rescue, haya umemgusa TASAC naye direct. Kwa hiyo TASAC anapita vyote hapa, unaona. Lakini mfano kama TPA anaingia kwenye coastal state, unaona zile huduma. Kwa hiyo unakuta kuna taasisi zingine zinaingia sehemu zote, kuna taasisi zingine inaingia kwenye moja kati ya hizi, nyingine inaingia kwenye sehemu mbili, kutegemea na kati ya hivi vitu ambavyo. Kwa hiyo masuala ya meteorological services pia nayo ni miongoni, wana check jinsi gani mnafanya hizi taarifa mnazitumaje? Mnatumia vifaa gani? Mnazitumaje? Je, wadau wanazipata hizo taarifa na nini? Wanaangalia. Na kama mna watu ambao, maanake always pamoja na kuangalia wanaangalia pia, je, mna watu ambao wako certified. Sasa kama hamna mtu ambaye yuko certified tayari, sasa pia inakuwa ni challenge. Lakini pia implementation of policies, hizi national legislations and policies. Mfano unani tunasema implementation of policies and national legislations wanaangalia kwa sababu humu tumesema hapa pana SAR convention, ni international convention hii. Hapa pana A20 convention, kuna vi convention vimo. Hii hapa ni SOLAS, masuala ya hii SOLAS, masuala humu ni SOLAS chapter 5. Kwa unakuta zote hii ni SOLAS chapter 4. Kwa unakuta do you have the regulations in place? Do you have the policies in place ya ku implement vitu kama hivi? Kwa hiyo unakuta sasa mote umekishakagua ukamiti, wewe sasa ndio unaonekana umefuzu. Kinyume na hapo, maanake sasa wataweka hizo snags kwamba vitu fulani wewe hujakamilika, watakupa muda wa kurectify kwamba muda huu bado hiki hujakamilisha, hiki hujakamilisha, hiki hujakamilisha. But for port state control, in fact port state control kazi yao kubwa ni kuensure compliance au implementation compliance of IMO instruments by foreign vessels, lakini ni zile ratified, zile ambazo hiyo nchi imeratify. Mfano kama Tanzania tukiwa tume ratify labda MARPOL, ndio tutakuwa tuna access ya port state control wetu kumkagua yule mwingine. Lakini kama sisi wenyewe hatuja ratify, sheria inakukataa wewe mwenyewe hujaona umuhimu wa kile, unakuja kumkagua unatafuta nini? Unless sasa kama kafanya kosa sasa lile la kuwa fined, ataadhibiwa kwa, lakini huna ile. Kwa hiyo wata ensure compliance ya IMO instruments by foreign vessels, lakini katika zile ambazo ni ratified conventions ambayo taifa lao lime ratify, ndio kazi yao. Lakini hawa pia wanasimamia masuala ya reception facilities, kuensure zipo reception facilities. Maana yake nini? Hii ni compliance ya MARPOL, compliance ya MARPOL kwamba badala ya kama ule uchafu uchafu wa oil na nini kutupwa baharini, basi uwekwe sehemu fulani ambapo. Lakini pia wanasimamia swala la registration of fuel suppliers, fuel au bunker suppliers, lazima wao identify, kwa sababu otherwise ikiwa tu kila mtu anajifanyia ile biashara, at the end of the day, kwanza kuna upotevu wa mapato kwa serikali, lakini pia kuna possibility kubwa ya pollution. Kama tu kila mtu anajifanyia, nani anamonitor? Lakini wanapokuwa kwa identified, ni rahisi panapotokea jambo lolote kuweza ku. Lakini pia wanakagua ships crew. Ships crew wanawakagua Sasa hapa kwenye ship's crew maana yake watakwenda mpaka kwenye nini? STCW ndio watakita hapo. Lakini wanaangalia mpaka mazingira yao, well being. Unaona kwenye hiyo crew watakagua certificates mfano kwa crew watakagua certificates kwa crew, watakagua ile rest hours. Rest hours maana yake unazungumzia MLC hiyo. Unajua MLC si katika zile IMO instruments, ni ILO, lakini Port State Control wanatekeleza hii kwa sababu ni katika instrument ambayo IMO inaitambua kwa ajili ya maslahi ya wafanyakazi. Unaona? Lakini watawakagua hawa crew kuhusiana na wanaelewaje namna ya kutumia zile equipment walizonazo. Kwa hiyo watawaangalia kwamba je, huyu mtu anajua kutumia, ability, tuseme ability au competence, ability to use equipment walizonazo. Mtu amefika mle wana ACSB on board. Anamuuliza, unajua kutumia yeye ofisini kwenu ipo, yeye mtuma au ita au fanya hiki au fanya au kama ni MASATC, hebu tutumie test message. Wamuone anajua kutumia hizo equipment. Lakini wataangalia hata malazi yao yale nani tuseme ile accommodation tu kwa ujumla. Unaona, wataangalia. Lakini pia wanaangalia masuala ya matumizi, drug and alcohol abuse, hizo matumizi alcohol. Ina maana hizo kama ni policies, ukisema hizi policies maana yake umekwenda kwenye nini? ISM code. Akipanda Port State Control pia anaangalia ISM code, lakini ISM code ni mtoto wa SOLAS chapter 9. Kwa hiyo unakuta kila kinachoguswa ukipekenyua unakuta kinaishia kwenye convention fulani. Kuona baada ya kuona okay, lakini pia huyo port state akiingia ataangalia chochote ambacho kimo ndani ya zile IMO conventions. Anaweza akakiangalia chochote ambacho kimo kwenye zile 6 instrument tulizozitaja plus hiyo MLC ataangalia. Kwa hiyo port state control hawa, meli inapokwenda mfano kutoka sehemu A kwenda sehemu B, siku hizi wana maeneo. Mfano kama hii ni Indian Ocean, kama huku ni Atlantic au bahari nyingine nani, ni region nyingine kama labda huku ni ya East Africa au Indian Ocean, huku ni Paris ile ya Ulaya kule au ni wapi. Akikaguliwa hapa, akija huko atakaguliwa. Lakini kama yuko within hii Indian Ocean au kama yuko ya Paris au yuko ya Riyadh au ya wapi ya Waarabu kule, akiwa within mle anakaguliwa. Na wakishamkagua, siku hizi kuna system unajaza kile ulichokagua, certificate validity na kila kitu na findings zako. Kwa hiyo ukimaliza ile ukisubmit, zile mamlaka zingine zinapata na IMO kule nao wanapata. Kwa hiyo ina maana akitoka pale akienda nchi nyingine, wakiangalia tu hivyo naona huyu alikaguliwa na ana findings. Sasa kama kuna kitu umemwekea mle kwamba rectify next port, yeye anapofika next port wale wameshaona kabisa kwamba huyu kule alikutwa hana hiki hana hiki. Ukifika tu anapanda jamaa anaulizia vile vile ambavyo huyu huko mwingine alikwambia uvirekebishe. Kwa hiyo wamejaribu ku streamline kwa sababu mwanzoni ulikuwa unaweza kila port unaenda lazima ukaguliwe. Meli zilikuwa zina delay sana. Kwa sababu unakuta huyu mwingine hapa hajakiona. Yule mwingine anaenda kufanya kwa yake labda akakiona. Kwa hiyo unakuta hapo umedelay hapa umedelay hapa hivi. Kwa hiyo wakaamua kama ku synchronize system. Kwa hiyo sasa unakuta hizi IMO instrument kwa in totality MARPOL nani mle vilivyomo mle ndani hawa port state. Lakini sasa wanapofanya wanaangalia, hawafanyi ile ya kutumia muda mrefu sana wakaharibu operations za watu. Hapana, hawataki kuintervene operations za meli, wafanye lakini bila kuintervene operations za meli. Kwa hiyo anafanya random sampling, haikagui meli top to bottom every item kama survey. Hii ni inspection. Kwa hiyo unakuta atakagua kwa random sampling, anaweza kaangalia hivi, anaweza kaenda katest labda ODM, ile oil discharge monitoring system ambayo ni MARPOL. Kwa hiyo anaangalia, anaweza kaangalia, anaweza kaomba garbage record book. Akiwa anaomba garbage, kwa sababu hizi garbage hata ukidischarge ya shore lazima upewe receipt. Unaona? Lazima upewe. Sasa kama anaangalia mle kwenye garbage record book, umeandika kwenye garbage record book, ulidischarge Zanzibar tarehe fulani, ana note pembeni, baadaye anakwambia naomba receipt ya tarehe fulani ya tarehe fulani ya tarehe fulani ulio discharge Zanzibar, ulio discharge Mombasa, ulio discharge wapi. Kama una receipt anakwambia umetupa baharini, kwa hiyo you are liable to penalty. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo wanatakiwa crew wavijue. Takataka hata kama kampuni yenu inakuja kuzikusanya, basi wakuandikie ni karatasi. Kama mfano labda ofisi yako huwa inatuma mtu anakuja kuchukua zile takataka au unaziacha kwenye baji pale.
Zile ulizozileta lazima muandikiwe karatasi, na kwenye garbage record book nyinyi mnajaza kama labda ni 0.3 labda cubic meters au 0.1 cubic meters, whatever. Inajazwa ile garbage record book, huku chini atasign chief mate na captain. Lakini watakuja kukagua pia oil record book kama chief engineer akifanya transfers au akifanya ballasting, akifanya nini. Kwa hiyo wataangalia sasa, wakikuta kuna discrepancy, tofauti fulani, sasa utaonekana wewe huku comply na okay. Hizi ndio part ambazo tulikusudia angalau watu wapate in a nutshell. Lakini why audit? Tumesema wana audit kwa sababu ya kuensure ile compliance. Sasa na faida zake ni nini? Mtu mfano aliyekuwa audited, kwanza utaelewa area ya kuongeza ya kufanya capacity building. Faida ya kwanza, utaelewa eneo gani ufanye capacity building, kwa sababu wale wakija watakupa findings, bwana wewe huna hiki, huna wataalamu, huna nini, huna nini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yule anayekuwa audited huwa anapewa feedback, bwana tumekukagua, una hili, una hili, una. Sasa feedback ile inamfanya anapata faida ya tatu ya kuimprove mfumo wake, kwa sababu atamwambia bwana, katika ratification process una shida moja mbili tatu, katika implementation ya hiki una shida moja mbili tatu, katika kufanya kile una shida moja mbili tatu, katika equipment hizi una. Sasa zile vyote anapoambiwa, yeye akija kuvirekebisha, maana yake anakuwa na ile system yote iko improved. Kwa hiyo in a nutshell, ile part 1, 2, 3, 4, hii ndio summary yake kwenye upande wa Triple I code. Sasa Triple I code hii ndio ilikuja kuzaa hii IMSAS. Kwenye IMSAS hii of course ni marudio haya haya, lakini sasa humu iko too detailed kwa sababu huyu kwenye ile pre-audit questionnaire, of course na yale maswali ya audit yenyewe ndio yanafanana na yale yale kwenye pre-audit. Ni maswali mengi, unakuta hydrography peke yake tunaweza kukuta maswali hata 50 hata 60 hydrography peke yake. Unaona? Kwa hiyo kila item kuna maswali kadhaa, ni mengi sana. Sasa ile hatuwezi, tumeshapata hii awareness hii ya kuhusiana na Triple I code, ambayo Triple I code ndio ilikuja za hiyo IMO Member State Mandatory Audit Scheme ambayo ilianza mwaka tangu 2016 mwezi wa kwanza, ndio inaendelea mpaka sasa. Mataifa mbalimbali yakawa yanaendelea kuwa audited kwa ajili ya hiyo compliance, na hiyo inafanywa every 7 years, lakini in between ile miaka mitatu na nusu wakikagua within nusu yake hapo watakuja kuangalia tena kuona kama una comply au namna gani. Na hapo katikati tena mabadiliko yalikuwa yametokea, na ndio maana wakataka uwe na overall strategy, kwa sababu ndio utakuwa na accommodate hivyo vitu. Lakini what is important kwa mataifa kama yetu sisi ambayo most of the time tumekuwa tuna challenge hiyo ya kudelay kuratify hizi, tunasababisha maisha yanapanda unnecessarily, kwa sababu chochote kinachofanyika IMO ina share zile information na ship owners au wanaomiliki mameli. Sasa wakishare nao wale wanakuta hawa Tanzania hawaja ratify hiki au nchi fulani haja ratify hiki, haja ratify hiki. Sasa wanasema, "What kind of shipping business is this?" Ina maana kupeleka meli kule ni risk. Kampuni za bima zinapandisha insurance premium. Wakipandisha automatically na ship owners lazima wapandishe freight rate kujifidia. Kwa unakuta everything high high high, at the end of the day unakuja kukuta mko labda jirani na nchi fulani ambayo yenyewe mbio mbio wana ratify. Kwa hiyo unakuta meli inatoka kule inapokuja kwako inakuwa very expensive mizigo ile, lakini kwa mwenzako anakuwa na nafuu kwa sababu anaonekana anafuata zile taratibu, ina maana maji yake yanaonekana ni salama, hata kama sio salama hivyo, lakini anaonekana anakuwa salama kwa sababu ya compliance ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuondoa hiyo sasa, nini kifanyike? Kuna baadhi ya nchi chache walitengeneza secretariat ya kudumu, kwa sababu hizi IMO instrument hizi ni za kudumu, ni za milele hizi. Zitakuwa zinaendelea kuwa modernized tu, lakini ni za milele. Kama zilianza tangu miaka hiyo na mpaka leo zipo. Kwa hiyo inatengenezwa secretariat ya kudumu ya kusimamia fullest implementation ya IMO instruments. Kwa hiyo ikitokea tu kama kuna amendment ya chochote, wao wakishaipokea tu ile na ile secretariat lazima iundwe na timu ambazo zinazaa hizi port, flag state, port state na coastal state. Hizo taasisi zinazounda ndio ile timu zake ziunde. Lakini ikitengenezwa secretariat ya namna ile ili kuhasten mambo yaende vizuri, basi ni muhimu akatafutwa mtu gani alee kale ka secretariat, mtu gani akaongoze kale ka secretariat, kama ni custodian, kama ni mlezi, kama ni mwenyekiti. Kwa mimi naona sasa, kwa sababu ya yale ambayo tumekuwa tukiyapitia mara kwa mara, kwa ushauri tu, kama kuishauri serikali au ushauri tu general kwa hao wanaotekeleza haya, mimi ningeshauri kale ka secretariat kaanzishwe, kakusanya hao wahusika, lakini kale kama mlezi au ni mwenyekiti nani awe katibu mkuu kiongozi, kwa sababu amri ikitoka kule juu kwa katibu mkuu kiongozi wote ni kufuata, kuliko kakiwa chini ya mkuu wa taasisi fulani, bado akisogea wizarani, anakuta wizara inamwona kataasisi ketu tu kale. Katibu mkuu kiongozi, kwa sababu hii ni ndio uchumi wenyewe.
Without this, nimekwambia maisha yanapanda tusipo comply na hivi vitu. Insurance nini, kila kitu kinakwenda. Sasa maisha yanapokuwa very high, hakuna serikali inapenda watu wake waishi maisha ya yani wao wanaingia gharama kubwa sana ya kimaisha. Serikali siku zote inajaribu kumoderate. Sasa anaye moderate nani? Anayeumia kichwa zaidi nani? Si baba wa nyumba au mama wa nyumba? Kwa sasa hivi tuna mama. Maana yake mama ndo atabidi apasue kichwa. Sasa badala ya kupasua kichwa yeye amweke katibu mkuu kiongozi. Ndio kale ka secretary akalee na yeye, wakishakubaliana mambo yao, ikiandikwa barua ya kupeleka kwa zile taasisi, anaisign katibu mkuu kiongozi kwamba wizara fulani hayo tunataka tuone immediately, wizara fulani, taasisi fulani, taasisi fulani, tutakwenda. Lakini hivi hivi you can imagine kama tunakuwa tuna STCW amendment yake 95 mpaka 2003, MLC 2016 mpaka 2006 mpaka 2017, 11 years. Search and rescue tangu 79, sijui kama imekuwa ratified lini. Sasa vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukipata mtu wa juu kabisa ambaye hiki kisekretariat kikishasema tu jamani, sasa hivi kuna amendment fulani imetoka IMO au mpaka sasa tulivyo kuna hiki na hiki na hiki according to IMSAS report hatujavitekeleza. Wale wanaandika kasamari kao, katibu mkuu kiongozi anaandika barua kuwataka wale wanaotakiwa kutekeleza immediately watekeleze, kama ni issue ya budget na nini. Basi baada ya kusema haya, ni washukuru sana kwa mara nyingine na kuwatakia utazamaji mwema wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Tuendelee kufuatilia na kujifunza zaidi. Asanteni sana, siku njema.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu na somo letu la Triple I Code. Ni matumaini yetu ndugu yetu mtazamaji umefurahi sana na somo letu la leo na umejifunza mambo mengi. Basi mtaalamu wetu na mwalimu wetu amezungumzia swala la SOLAS, akazungumzia MARPOL kidogo, lakini akazungumzia flag state control, lakini akazungumzia hivyo tu, akazungumzia port state control, akazungumzia vitu vingi ambavyo kitaalamu zaidi na zaidi. Ni matumaini yetu mtazamaji umeweza kufurahi, uwe baharia ama usiwe baharia, lakini matumaini yetu umefurahi sana na somo letu hili la Triple I Code. Hatuna mengi, tunasema Safiri Salama Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Karibu tena kipindi kijacho. Lakini mwisho kabisa tunasema kama unapenda kipindi chetu tunaomba ubonyeze like, na sio tu hivyo uweze kubonyeza subscribe na alama kengele uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Asante.